Mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari za mikoani. Mimi ni Lulua Mohamed. Tuanzie huko jijini Tanga ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekabidhi trekta 19 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 zilizotolewa kwa mkopo na benki za NMB na CRDB kwa ajili ya wakulima wa mkonge wanaounda vyama vya msingi vinne vya kilimo cha mkonge AMCOS. Waziri Mkuu amesema zao la katani ni miongoni mwa mazao saba ya biashara nchini, hivyo amewahamasisha wananchi kulima zao hilo kwa wingi.
Serikali inaagiza sasa kupitia Wizara ya Kilimo kuratibu kilimo hiki sasa kwa wananchi kuhakikisha wanakuwa na maeneo ya kulima, na wale walioamua kupata maeneo na wameshapata maeneo wasaidiwe kupata mbegu. Wakishapata mbegu, wakiwa na mashamba yao, maafisa kilimo na maafisa ugani waende kuwasaidia wakulima hawa namna bora ya kupanda kitaalamu zao hili la katani. Halafu wakishafanya hilo, wawasaidie wakulima kufuatilia mwenendo wa makuzi ya zao hili na ushauri wa mara kwa mara ili zao hili liweze kukua vizuri zaidi na hatimaye liwe na majani yale mazuri yenye ujazo unaotosha. Tumeamua kuwapa kazi hao, tunataka tuwaongoze nyie kama nilivyosema, kuanzia maandalizi ya kilimo mpaka kwenye ushirika wao, kwenye masoko yao. Sasa maamuzi ya jumla ambayo tumeyafanya kwenye mazao yale mengine sita pamoja na zao hili, ni lazima zao hili liuzwe kwa mfumo wa ushirika.
Pia Waziri Mkuu amewaagiza wakuu wa mikoa yote inayolima zao la mkonge waratibu na kuwatambua wakulima wote katika maeneo yao, wawasajili na kuwaunganisha katika ushirika ambao utasaidia katika kuwapa elimu na namna bora ya kuwasaidia ikiwa ni pamoja na kupata pembejeo na zana za kilimo. Amesema vyama vingi vya ushirika vimekufa kutokana na kuwa na viongozi wasiokuwa waaminifu wanaoshiriki katika kufuja mali za ushirika. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Simon Sirro amesema jeshi hilo limejipanga vizuri kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika mwaka huu, ambapo pia amewaonya wanasiasa, viongozi wa dini na wananchi watakaovuruga amani katika kipindi hicho. Akizungumza jijini Arusha na wananchi pamoja na askari wa jeshi la polisi katika ziara yake ya kukagua vituo vya polisi pamoja na ujenzi wa nyumba za askari kwenye kambi ya FFU Oljoro, amesema kwa kipindi hicho kila mtu afanye shughuli zake.
Tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi usitufanye sisi tukafarakana kabisa. Tuache wanasiasa wafanye siasa, tuache watu wa misikitini wafanye mambo ya misikitini, mashehe, tuache mapadri, tuache kila mtu afanye shughuli yake. Kitu kikubwa usalama kwanza, kwa sababu wakati mwingine mambo haya yanapokaribia uchaguzi, wale ambao ni wanasiasa ushwala wanaingiza mambo yao kutufanya sisi tufarakane.
Ameonya tabia ya uhalifu wa kutumia mabomu yasiyo rasmi.
Na mimi wakati ule wa Ulasiti nilikuja nikakaa mwezi mmoja hapa nikipeleza kesi ya Ulasiti. Ilinipa shida sana. Kwa hiyo najua matatizo yaliyotokea. Watu wengine wanasali kanisani, mtu mmoja, wawili, watatu wa hovyo hovyo kwa imani zao za hovyo hovyo, wanatega mabomu ya hovyo hovyo kuwaumiza Watanzania kihovyo hovyo. Sasa nasema hiyo nafasi hatutampa tena mtu, na mtu akijaribu tutamgonga kweli na asilaumu serikali. Sawa sawa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema kituo cha polisi Murieti kina manufaa kwa jamii.
Gambo watapata askari wengi zaidi, wataweza kufungua majadala yao hapa hapa, wataweza kuchukua kesi zao kupeleka mahakamani moja kwa moja, wataweza kupata usafiri kwa ajili ya kufanya patrol nyingi zaidi, watanufaika na vitu vingi zaidi, lakini kubwa zaidi tutampunguzia kazi Kamanda Shana, tutampunguzia kazi OCD wetu, kwa sababu kwa kweli huu mji ni mji wa kimataifa. Kwa mji wa Arusha kwa kweli sisi usalama ndio priority yetu. Na mimi kama kiongozi mkuu wa serikali na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa naungana kabisa na maombi ya wananchi ya kuomba kituo hiki cha Murieti kiwe ni kituo cha tarafa chenye hadhi ya kiwilaya kipolisi ambacho kitakuwa na utawala unaojitegemea.
Wananchi nao wameeleza matumaini yao baada ya serikali kuendelea na ujenzi wa vituo vya polisi. Kutokana na mwingiliano wa watu wengi kutoka nchi nyingine katika mpaka wa Tunduma uliopo mkoani Songwe, wafanyabiashara wametahadharishwa kuzingatia kanuni za afya ili kukabiliana na ugonjwa wa korona ambao umekuwa tishio duniani kote. Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Momba, Juma Ilando, alipokuwa akizungumza na wananchi katika mkutano wa kusikiliza kero zao mpakani hapo, ambapo amesema wafanyabiashara wa eneo hilo wanatakiwa kuwa makini ili kukabiliana na ugonjwa huo. Ines Tobias kutoka Songwe anatuarifu zaidi.
Korona ni ugonjwa hatari unaoenezwa kwa njia ya hewa, ugonjwa ambao inasemekana umetokea nchini China, ambapo zaidi ya watu kadhaa tayari wameshapoteza maisha kutokana na ugonjwa huo, na hadi sasa inasemekana bado dawa ya ugonjwa huo haijagundulika. Tunduma ni miongoni mwa mipaka inayopitiwa na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani. Zipo jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kudhibiti magonjwa katika baadhi ya mipaka nchini hapa. Na hapa mkuu wa wilaya ya Momba Juma Ilando anaongea na wananchi kuhusu ugonjwa huo.
Tumeambiwa tuanze kuchukua tahadhari kwa sababu ya mwingiliano huo, kwa sababu huu ugonjwa unasambaa kwa kasi sana katika dunia hii. Tumeshaambiwa hapana saizi kushikana mikono, hapana kukumbatiana, kwa sababu sisi ni tuko mpakani. Tanzania na wasio wa Tanzania wanapita hapa kwa ajili ya biashara zao.
Regina Bieda ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Anaendelea kutoa elimu kwa wananchi, huku mtaalamu wa kudhibiti magonjwa ya milipuko halmashauri ya mji huo akisisitiza njia za kudhibiti magonjwa hayo.
Tuko eneo la hatari, eneo la mpaka, tunapakana na nchi mbalimbali. Tunatakiwa angalau pia tujue huu ugonjwa nini maana yake, unaitwaje, unasababishwa na nini, lakini hasa tujikingeje na huu ugonjwa.
Tunashauriwa tusisalimiane kwa kushikana mikono na epuka kukumbatiana. Zile salamu za wao mnakumbatiana zile tuziepuke kwa kipindi hiki.
Lakini je, wananchi wanauelewa gani kuhusu ugonjwa huo?
Ukiangalia hapa boda tuna mwingiliano wa watu wengi sana, nchi nyingi, Malawi, Kongo, Zambia, wote tuko hapa. Kiukweli uwe kama yani ukiwa kama umelipuka unaweza ukaondoka na watu wengi sana, kwa sababu tamaduni zetu hapa sisi hatujazoea kukaa bila kusalimiana mkononi.
Ndio mimi naona elimu itolewe. Na ukiangalia vile vile na hapa ni mpakani. Kwa hiyo sisi hatutasalimiana kwa mikono, lakini wenzetu wanapokuja watasalimiana kwa mikono.
Kutoka hapa mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.
Kutoka Songwe tuelekee sasa mkoani Iringa. Kituo cha kulea watoto yatima cha Sisi ni Kesho kilichopo Nyololo wilayani Mufindi mkoani Iringa kimeomba wasamaria wema kusaidia ukarabati wa majengo ya kituo hicho pamoja na miundombinu ya maji machafu ili kunusuru afya za watoto wanaoishi kituoni hapo. Meneja wa kituo hicho ambacho kinasimamiwa na Kanisa Katoliki, Jen Mkondola, amesema hali ya kituo hairidhishi na kutishia afya za watoto. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Taarifa ya hali mbaya ya kituo cha kulea watoto cha Sisi ni Kesho imetolewa na meneja ya kituo hicho Jane Mkondola kwa kamati ya wanawake wa chama cha wafanyakazi wa afya na serikali kuu TUGHE walipokwenda kituoni hapo kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Tulipo hili banda linaweza likatuangukia muda wote. Kwa kweli nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, nimeshindwa. Nilikuwa naomba msaada kama inawezekana, mkishaondoka hapa muweze kuondoka na hili. Na pia nina shida ya eneo la kufulia nguo. Shida ni kwamba tunasubiri umeme, lakini wakati huo huo hilo eneo la bafu limetengenezwa muda mrefu sana. Sasa nimejitahidi kwa hali na mali, nimeshindwa kuliboresha. Kwa hiyo limefikia hatua mbaya, nalo nilikuwa napenda naomba msaada mkiondoka hapa, kwa sababu kwa kweli limekaa hovyo sana. Nilikuwa napenda ningeenda kuliona, ikiwezekana mkiondoka muweze kunisaidia hilo nalo pia.
Kwa upande wao, viongozi wa TUGHE wa mkoa wa Iringa wameiomba jamii kufika hadi vituo vya watoto wenye mahitaji vilivyopo vijijini ili nao wanufaike na sio kuishia mijini peke yake.
Huku vijijini ambapo ni nje ya mji tuweze kuwasaidia hawa watoto kwa sababu na wenyewe ni wahitaji. Wanatamani kutuona kama sisi mama zao, baba zao, ili kuja kuwaona. Hata maandiko matakatifu yanaongelea kuja kuona watoto yatima. Na anasema
tuwajali wenzetu watoto ambao wanakuwa na uhitaji kama hawa ambao tumekuja kuwaona siku ya leo, nao wanafarijika katika siku ile ya kina mama kwamba na sisi kumbe tunajaliwa mpaka tumeweza kufuatwa na kuja kuonwa.
Vitu vilivyotolewa na wanawake hao wa TUGHE Iringa ni pamoja na vyakula vya lishe, vifaa vya shule, mavazi na cherehani, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 1,500,000.
Mungu atawale. Atawale, tunaomba Mungu atawale.
Tunaomba TUGHE idumu.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Watumishi mkoani Njombe wamekumbushwa kuzingatia maadili ya umma, uwajibikaji pamoja na nidhamu katika kuwatumikia wananchi na kuleta tija kwa taifa. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka katika baraza la wafanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo ameongeza kuwa watumishi wanapaswa kupambana kutokomeza vitendo vya rushwa. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Haya inawezekana tu pale ambapo watumishi wa umma na viongozi wa umma wataweka mbele maslahi binafsi ya kwao na kuyaweka pembeni maslahi ya umma. Tunachukua nafasi hii kukumbushana kwamba tuna wajibu wa kutoa huduma kwa wananchi, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba shughuli za umma zinaendeshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Tapendeza sana kama sote tutaunganisha nguvu zetu za pamoja kupambana na adui rushwa, na kwa kufanya hivyo tutajenga uhalali kwa serikali yetu kwa umma na serikali yetu kwa wananchi.
Katibu tawala mkoa huo Katarina Revocat amesema vikao kama hivyo vinawakumbusha watumishi majukumu yao pamoja na kurekebisha changamoto wanazokutana nazo.
Wajibu wetu ambao unaendana na ile dhamira ya awamu ya 5 ya kuwatumikia wananchi, kutoa utumishi uliotukuka kwa wananchi wetu, wananchi wahudumiwe kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo kikao kinatupa fursa ya kutafakari na kujiangalia, kujitazama kwamba je, tunafanya ile huduma kama tunavyotakiwa, tunatoa huduma kwa wananchi kama inavyotakiwa, tunaelekea kwenye yale malengo ya awamu ya 5 ili tuweze kujisahihisha kama kuna mahali hatuendi sawa na kuweza kupongezana kama kuna mahali tunaenda sawa na kuimarisha zaidi namna ambavyo tunahudumia wananchi.
Wafanya kazi wote tujiunge pamoja kujitenga hatari.
Tuangazie taarifa nyingine kutoka kwa mwandishi wetu Reginald Ndesika. Wadau mbalimbali wa maji wakiwemo wa kilimo na uvuvi wanatarajiwa kukutana jijini Mwanza kujadili njia bora za kutunza vyanzo vya maji, kuzuia uchafu wa maji na kuandaa mpango kazi wa kudhibiti rasilimali za maji. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Mwanza, mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria, Mhandisi Lawrence Mahai amesema ongezeko la maji katika Ziwa Victoria pia limechangia uchafuzi wa mazingira ya ziwa. Reginald Ndesika anatuarifu zaidi.
Dalili za kuongezeka kwa ujazo wa maji katika Ziwa Victoria zimeanza kuathiri ujenzi ndani ya mita 60 kutoka chanzo cha maji na shughuli zinazofanyika katika fukwe na mialo mbalimbali ya Ziwa Victoria ikiwemo fukwe ya Kamanga Ferry.
Kama kunakuwa mna ukingo, ina maana inakuja inaingia mpaka ndani ya garden, alafu sisi wafanyakazi inabidi tena tuyatoe. Unapotoa kama saa 1, saa 2, kufikia saa 4 tena unaona tena yanakuja.
Kufuatia hali hiyo, mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria Lawrence Mahai amekutana na vyombo vya habari jijini Mwanza na kuendelea kutoa tahadhari kwa waliojenga pembezoni mwa ziwa kufuatia kina cha maji kufikia mita za ujazo 1134.224 ikiwa ni pungufu ya sentimita 3 tu Kufikia ujazo wa mita 1134.227 uliowahi kufikiwa mwaka 1965.
Bado hatuko salama sana, kwa maana ya bado hajapungua sana. Kwa hiyo kama watu wameondoka kwenye makazi yao kwa sababu ya mafuriko, ni vizuri waondoke na tusubiri ikifika labda mwezi wa 5 wa 6 yatakuwa yamerudi kwenye hali ya kawaida.
Akizungumza na vyombo vya habari, Mahai pia amezungumzia uchafuzi wa mazingira ya Ziwa Victoria kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Ni kubwa zaidi kutunza vyanzo vya maji na kuzuia uchafuzi. Kuna matumizi ya maji ambayo yanasababisha uchafuzi kama uchimbaji wa madini, shughuli za viwanda ambao wanatupa maji taka. Kwa hiyo yote haya tulikubaliana na tutaweka mpango kazi wa utekelezaji.
Machi 6 wiki hii, wadau mbalimbali wakiwemo wa kilimo na uvuvi watakutana jijini Mwanza kujadili namna ya kupunguza athari ya mazingira katika maji ya Ziwa Victoria. Regina Ndesika, TBC, Mwanza.
Kwaya ya Mtakatifu Benedikto ya parokia ya Bugando jijini Mwanza imezawadiwa gari aina ya Toyota Suzuki Hassan maarufu kama Kirikuu baada ya kuibuka mshindi wa jumla wa tamasha la Urithi Wetu lililofanyika jijini Mwanza kuanzia Oktoba 31 hadi Novemba 3 mwaka jana. Taarifa zaidi na Moses Matthew.
Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ndiye aliyekabidhi gari hilo lenye thamani ya shilingi milioni 30 kwa kwaya Mtakatifu Benedikto ya parokia ya Bugando jijini Mwanza na kutoa wito kwa wasanii.
Tungependa kwa kweli kuona mahadhi ya zile nyimbo za kizalendo yanabaki kuwa vile vile kama ambavyo zilitungwa na watunzi wake wa awali ili zisipotee. Napenda kuwahamasisha muendelee kuimba vile vile kwa mahadhi yale yale, ndio itapendeza zaidi.
Miongoni mwa vigezo vya ushiriki wa tamasha hilo vilikuwa ni kwaya kuandaa nyimbo ikiwemo wimbo wa taifa Tanzania nchi yangu nakupenda pamoja na wimbo unaohusu utalii.
Tungetoa wito kwa makundi mbalimbali, hata wanaoimba kasida, mashirika, mashule, jeshi na kadhalika, kwamba kama wana kwaya za kuchochea uzalendo wajipange. Tungependa tuone diversity katika mashindano haya.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa gari hilo, mshauri wa kwaya hiyo Leonidas Kazmir amesema fursa aliyoipata wataitumia kuhamasisha Watanzania kuwa mabalozi wa utalii.
Kwa hiyo nasema asanteni sana, msisahau pindi mnapoandaa mashindano mengine tuweze kuwa chachu, kwa sababu sisi tumefaidi matunda ya utalii, na endapo tukipewa nafasi ya upendeleo kuweza kutembelea mbuga zetu, si kwa kuishia katika kuimba.
Ngorongoro Mikumi uangalie maajabu ya wanyama nawe utapendezwa. Ona, angalia vile Tanzania nchi yetu nzuri kweli inapendeza.
Jumla ya kwaya 26 zilishiriki kwenye mchakato huo ambapo mchujo ulifanyika na kupatikana kwaya 9 zilizoshiriki kwenye kilele cha tamasha la Urithi Wetu jijini Mwanza na kwaya ya Mtakatifu Benedikto kuibuka kidedea. Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Sasa makao makuu ya nchi Dodoma. Jamii imetakiwa kuendelea kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto vinavyoendelea kuripotiwa katika baadhi ya maeneo nchini. Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi TUGHE tawi la wanawake mkoa wa Dodoma, Irene Sawe, ametoa rai hiyo jijini Dodoma ambapo amesema nchi haiwezi kufikia usawa wa kijinsia endapo vitendo vya ukatili wa kijinsia vikiendelea kujitokeza. Anet Andrew anatuarifu zaidi.
Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, baadhi ya wadau wametembelea baadhi ya shule jijini Dodoma na kutoa elimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla kuendelea kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Japo tu masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia ambao bado tunaona katika baadhi ya maeneo Tanzania, changamoto hiyo bado ipo, ambapo sana sana hasa kwa mabinti wale wanafanya kazi za ndani wanapata hizo shida, wananyanyaswa. Lakini pia kuna masuala ya ubakaji katika baadhi ya maeneo, kwa sababu tumeendelea kuona kuna baadhi ya kesi zimeendelea kuripotiwa. Kwa hiyo masuala hayo bado yana changamoto kubwa, na inabidi sisi wadau, wakina mama, sisi wenyewe na serikali yetu iendelee kutia nguvu na kuweka nguvu kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinaondoka au zinapungua kwa kiasi fulani.
Wanawake kutoka jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM wao wakatembelea shule ya sekondari Nala kama sehemu ya kuanza maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Usijiingize kwenye ngono, usijiingize kwenye mahusiano ambayo yatakupelekea wewe kupoteza fursa yako uliyoipata. Utakuwa umekatiza ndoto zako na utakuwa umekosa mwelekeo katika maisha. Kwa hiyo jihadhari, jihadhari na vishawishi.
Na kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa ni changamoto ndani ya jamii zetu, lakini wewe kama mtoto wa kike unatakiwa kutambua thamani, kutambua umuhimu wa mtoto wa kike kupata elimu bora na kuweza kufikia malengo yake.
Uthubutu ni dawa kubwa ya kuepuka changamoto. Thubutu, thubutu kuanzia sasa kwamba mimi nataka kuwa injinia, naanza kuwa injinia sasa.
Wakati huo huo, wanawake katika kata ya Msalato wanakutana kuhamasishana kujitokeza kushiriki katika shughuli za kimaendeleo.
Nazijua changamoto za kina mama, lakini napenda kuwatia moyo, msiogope changamoto. Changamoto mimi naitumia kama ngazi ya kufikia malengo. Mnapopata changamoto ndipo akili inachangamka na mnaweza mkafikia malengo yenu.
Na wazazi, msichoke, muendelee hivyo hivyo kuwa wajumbe, kuwa wakali kwa watoto. Lakini pia niwaombe wamama wengine, mama yoyote yule, unapoona mtoto wa mwenzio anaenda ndivyo sivyo, usisite kumwambia, usisite kumkanya.
Anet Andrew, TBC, Dodoma.
Tukisalia jijini Dodoma, tunaelezwa kwamba Katibu Mkuu Jumuiya ya Umoja wa Wanawake nchini Queen Mlozi amekiri kuwepo kwa fursa nyingi kwa wanawake zikiwemo za ngazi za uongozi. Mlozi ametoa kauli hiyo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mjini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani.
Tangu awamu zingine za marais wa awamu ya 4, awamu ya 3 na kadhalika, bado walikuwa wanawapa nafasi wanawake kuwa viongozi. Lakini katika awamu ya 5 ambayo nchi hii imeweka historia ya pekee ni kuteuliwa kwa makamu wa rais mwanamke, jemedali wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, ambaye amekuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais. Lakini kama mnavyojua, rais ameendelea kuwateua viongozi mbalimbali katika nyanja mbalimbali.
Queen pia amewataka wanawake kujiamini na kuzitumikia vyema nafasi wanazopewa.
Wanawake tujiamini, tujione kwamba tuko huru, tujione kwamba tunathaminiwa. Hivyo basi wanawake pia tunatakiwa tuwe wajasiri katika utendaji wetu wa kila siku, tuwe na hekima, tuwe na busara, lakini pia tuendelee kuwa na kigezo cha kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa na maendeleo.
Thamani ya mwanamke, uhuru wa mwanamke wa Kitanzania imeendelea kuonekana kitaifa na kimataifa kutokana na uthamani wake katika utekelezaji wa majukumu na kuondoa dhana ya mwanamke kuwa msaidizi wa mwanaume. Angazie taarifa nyingine kuhusu sekta ya kilimo. Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amewahakikishia wakulima wa zao la pamba mkoani Simiyu upatikanaji wa chupa milioni 1,500,000 za viuatilifu vya kuua wadudu wanaoshambulia vitumba vya zao hilo. Taarifa zaidi na Pasco Michael kutoka mkoani humo.
Ni uzinduzi wa mkakati wa mapinduzi ya kilimo cha zao la pamba mkoani Simiyu unazinduliwa na naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe, ambao unafadhiliwa na Gates by Africa, umelenga kuongeza uzalishaji na tija la zao la pamba. Bashe anaanza na zoezi la kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka viuatilifu vya pamba.
Mara ya kwanza tukasambaza eka pack 900,000 na sasa hivi tunasambaza jumla ya eka pack 1,500,000. Na hizi eka pack za usambazaji safari hii kiutaratibu zitakapofika katika mkoa, ofisi za Serikali kwa maana ya mkuu wa mkoa na wilaya ambazo dawa zinakwenda ni lazima zishirikishwe. Tumewaagiza bodi kwamba lazima wanapodeliver dawa ofisi ya DC ijue imepokea wilayani kwake chupa ngapi.
Mara baada ya zoezi la viuatilifu, naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe anaanza kwa kutembelea mabanda ya maonesho ya zana za kilimo na kuzindua mkakati na kuutangaza mkoa wa Simiyu kuwa eneo la majaribio kwa nchi nzima.
Na kwa hatua hii mlioifanya GATS Tanzania Africa, sisi tunawashukuru sana. Na hii pilot mnayoifanya katika mkoa wa Simiyu, nimemwagiza mkurugenzi wa bodi ya pamba, AMCOS 26 zilizofanyiwa majaribio ndio hizo tunazifanyia majaribio kuwagawia mifuko ya kuvunia na mifuko ya kuhifadhia pamba katika msimu unaokuja.
Mkurugenzi wa shirika linaloshughulikia pamba na nguo Gatsby Africa Samuel Kiluya amesema mpango huo umelenga kufanya mapinduzi ya kilimo kwa wakulima kuongeza uzalishaji wa zao la pamba.
Una maeneo mengi, lakini lengo kubwa ni kuongeza tija kutoka sasa wastani wa kilo 150 au chini ya 200 mpaka kilo 600 kwa eka katika kipindi cha miaka 5, na hiyo inapatikana kwa kuongeza uwekezaji katika shamba, katika mashamba ya wakulima.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akahimiza vyama vya msingi vya ushirika kuwahimiza wakulima kufungua akaunti.
NMB na CRDB. Kuna benki nyingi Tanzania kama 48, lakini hawa wawili wamekuwa ni bora zaidi kuliko wenzao. Tukaona ni vizuri wawe sehemu, kwa sababu aina ya mitandao yao walionao ndani ya mkoa wetu itakuwa na mchango mkubwa kwenye hiki tunachokitarajia.
Endelea kama sisi kama Alliance ni wadau wa pamba ambao tunakereketwa sana kuona kama zao la pamba inaendelea, basi hii ndio nafasi ambapo ni kama tumepewa hamasa, tutaendelea kujikita sana kwenye mafunzo ya wakulima na kuwekeza kwenye pamba.
Hili ni moja ya shamba darasa la mkulima Samuel Madata, lakini mpango mkakati wa mkoa wa Simiyu ni kuhakikisha wakulima wanazalisha kwa tija. Kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Taarifa yake Pasco Michael inahitimisha habari za mikoani kwa siku ya leo. Saa 7 kamili ni Dira ya Mchana. Mimi ni Lulua Mohamed, nikutakie asubuhi njema.